Kuondoka polepole kwa sababu hakuna Mungu wa ukweli hapo tunahubiri.
Ndio.
Lakini kuna wakati mmoja tulikuwa na pia nikaenda crusade ya Waislamu na Wakristiano huko Mombasa.
Aha.
Na nilipoenda vile iliendelea vizuri.
Ndio.
Ya kwamba mtumishi mmoja akaulizwa kwamba Yesu kama alikuwa anavaa viatu, akasema ndio. Akasema sado.
Aha.
Akaulizwa na alikuwa anavaa suti akienda kanisani, akasema hapana, alikuwa anavaa kanzu.
Rahisi. Aha. Ndio.
Akaulizwa na sasa ni kwa nini hamvai hiyo kanzu?
Aha.
Akasema kubadilisha watu kwa sababu watu wamefuata mzungu itakuwa balaa.
Ndio. Aha.
Kwa sababu wakati mzungu alipokuja, hawa misionari walipokuja, waliweza kugeuza mambo ya Mungu kabisa.
Ndio. Ukweli.
Na vile unavyosema katika Biblia, nikamwambia mtu mmoja Qur'ani na Biblia ni kitu kimoja.
Aha. Sawa kabisa. Nimekuelewa sana. Hebu yule dada yuko wapi? Mimi namtaka, sijui kwa nini anakuja namuona alafu anaenda. Namtaka sana. Karibu sana. Naam. Sasa na kwa nini wewe unajua kweli, kwa nini usikuwe Muislamu? Haya maneno yote umesema ni ya kweli. Kwa nini usikuwe Muislamu? Nini nakuzuia?
Mimi ile kitu najua, mimi najua Muislamu anakuaga direct, anakuaga straight kwa Mungu.
Ukweli.
Kwa sababu yale yanayofanya nikisoma Biblia na nikisoma Qur'ani ndivyo naona
Dada karibu. Uniambie kama hii maneno huyo anazungumza ni ya kweli.
vile Muislamu anavyofanya ndivyo Qur'ani na Biblia zinafanya.
Ndio. Ndio.
Na kuna wakati nakumbuka ukisema kwamba wakati Muislamu anavyochinja anagawia kila mtu.
Ndio.
Nasi sisi wa Kristiano ni gumu sana nichinje mbuzi kwangu, nikitapochinja hiyo mbuzi nafunga mlango, hatuwezi kula pamoja.
Takbiri.
Jambo la kushangaza, ile kitu nimeona vile nimeona kwamba Yesu kama anaweza kurudi achague mahali pa kwenda, anaweza kwenda kwa msikiti.
Ndio.
Niulize ni kwa nini?
Takbiri.
Kwa sababu mimi niko kanisa la Full Gospel na kanisa la PCA hapa, na nikikuona unakuja baada hii na niko na washirika watatu tunapitana, usiwasalimie wasikuje kwako. Sasa nauliza kama Yesu anaweza kukuja, inaweza kuwa vita kwa Wakristiano kuja kwangu, ambie mimi naenda hekalo langu msikitini, kwa sababu akishaingia hapo ukweli hapo ndio unapatikana kabisa.
Nashukuru sana. Na wewe pia kwa vile umejua huo ukweli, pia tunaomba ufikirie ukuje. Sawa? Uende ufikirie hiyo maneno alafu ukuje. Patia dada pale. Dada au jambo?
Jambo.
Habari ya leo?
Salama sana.
Salama kabisa. Najua leo ndio siku yenyewe leo. Uko na swali la kuuliza? Uliniambia unaitwa nani?
Sheroh.
Sherob. Sherob, uko na swali la kuuliza ama umekuja kusilimu? Leo uvae kama, angalia hapo nyuma, geuza tu shingo kidogo. Unaona hao wasichana, uvae kama hao wasemaji.
Ni poa.
Uko tayari leo?
Si leo.
Uliza swali lako.
Sasa swali langu utaniambia aje? Ya jana.
Ndio.
Tuendeleze.
Kuhusiana na Sabato. Kwanza, kitu cha kwanza nilikueleza Sabato hili.
12.
Ndio.
31.
12 Kutoka.
12.
Ndio.
Bwana akasema na Musa na kumwambia,
Sikiliza, Mungu anasema na Musa na kumwambia,
kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia,
kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia
hakika mtazishika sabato zangu.
mpe. Mungu anamwambia Musa anene na kina nani?
Waisraeli.
Awaambie Waisraeli watashika nini?
Sabato.
Wewe ni Muisraeli? Wewe ni Muisraeli?
Nilitoka huko.
Ulitoka Israeli wewe? Sio Kenya? Haujatoka Kenya? Unajua ukisema hivyo hapa pengine kuna wale ndani papo. Huo ni dada, utakuwa maskini huko. Maana ukipelekwa Jordan kwanza hujui lugha ya Alon Shelon, itakuwa hatari. Sema wewe Mkenya.
Mimi Mkenya.
Sabato ni ya kina nani?
Waisraeli.
Sasa uko na swali la kuuliza? Ulituambia Amosi na ukasema utaleta Biblia yako utuoneshe ndani ya Biblia Sabato ni Jumamosi, si ndio?
Si kupata Biblia ya Good News inasema vizuri.
Kwani hizi Biblia zingine sio sawa? Na hiyo umebeba.
Hiyo ieleze vizuri.
Sasa tutafanyaje? Na si ni Biblia yako? Sawa, tutafuata gani sasa Biblia? Hebu nipe mawaidha dada. Kama kwa mfano mimi Muislamu nikitaka kuwa Mkristo nitafuata Biblia gani? Ikiwa unasema hiyo uko nayo haiko sawa, mimi nitafuata gani? Unajua katika Uislamu ikija Qur'ani yoyote sote tunakubali, kwa sababu Qur'ani iko katika original scripture. Tuko pamoja? Hebu mfungulie hii Qur'ani. Hii ni Qur'ani tafsiri ya Kiswahili, sawa? Lakini ndani ya Kiswahili kando kuna lugha gani? Arabic, ambaye mtume aliyepewa Qur'ani alikuwa anazungumza nini? Arabic. Kumaanisha Qur'ani iko ndani ya the original scripture. Kumaanisha mwenye kutafsiri kutoka kwa Kiswahili kwa Kiarabu anaweka Kiswahili. Kama wewe ni mzungu unatoa kwa Kiarabu unaweka nini? Niko na ya Kikuyu unatoa kwa Kiarabu unaweka nini? Lakini Biblia kuna shida, unatoa kwa Kizungu unaweka nini? Kiswahili. Unatoa Kiswahili unaweka nini? Kikuyu. Si hapo itakuwa na makosa? Kwa sababu kuna neno hauwezi tafsiri kutoka kwa Kikuyu ukalipeleka kwa Kiswahili. Utajaribu kufikiria lile letu angulie dhati, itakuwa ni shida. Lakini Qur'ani kama ni ya Kikale, juzi ililonshiwa Qur'ani ya Kijaluo, ilitafsiriwa juzi, iko in full, Qur'ani full kwa lugha ya Kijaluo. Yaani Qur'ani ni kitabu cha muujiza, imetolewa from Arabic mpaka Tuluo, sio itolewe kwa Kiswahili pelekwe Kijaluo, from Arabic. Hiyo ndio original scripture, na ndiposa Qur'ani mpaka sasa imehifadhika. Yesu alitumia maiki ati aliongea lugha yote, aliongea Kikale. Wewe vipi dada, wewe acha, hakuongea lugha zote, aliongea lugha yake ambayo lugha ya Yesu wengi kutoka Ethiopia wanajua Aramaic language. Hiyo ndio lugha ambayo Yesu aliongea, na Ethiopia wako watu wako Wayahudi wengi sana pale, hata wanatumiaga the original scripture. Lakini sasa wewe unatafsiriwa kutoka hii version mpaka hii version, hii version mpaka hii version, ndio unasema hiyo haiko sawa. Dada, kuwa Muislamu leo upate hijabu yako mzuri, nimejitolelea nitaenda ninunue isili nikuletee. Uko tayari? Kwa nini? Mariam wewe mwenyewe si unajua alikuwa akivaa hivyo, hao wasichana wamevaa, si ni kweli? Wewe unavaa hivyo, umefuata nani? Ama na wewe utatuambia angalie mwili, anaangalia roho. Hiyo ya mwili, hiyo ni kupoteza maandiko. Kwanza nikikupa mawaidha, wewe kwanza ni mtu ambaye uko katika kanisa ambayo kidogo wanasoma maandiko. Unajua pia mwanamke anafaa kuvaa nguo nini? Si ni ukweli? Sio unajua? Na kwa nini unavaa hivyo? Utasema ni job. Aya, swali lako lingine.
Eh,
Kuna mwenye swali hapa? Kunaye na swali kabla hatujafunga? Kunaye aliye na swali? Halio lina kiuria. Yaani leo dada anakaa anauliza, karibu dada. Karibu, anajileta mwenyewe tu. Karibu dada. Hawa ndio wenye nini mahubiri siku hizi, ndio ma assembly, madada assembly. Thikũ ici nĩo maratongoria kiugo-inĩ.
Ametoa andiko wa Korintho wa kwanza 11:3 kuendelea.
Nataka kuleta mambo yake. Haya, soma.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Ni Kristo. Ndio. Ndio. Ndio.
Kila mwanamume asalipo au anapohutubu na amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Au ndio. Ndio.
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, kichwa chake.
Ndio. Yuaibisha Mpe. Iko sawa. Kumaanisha kwa sababu hiyo andiko wewe mwenyewe unaibisha nini? Wewe mwenyewe tu. Dada kila wabie. Okawa yeye yaku. Hey. Ndio nasikia neno linakulaga mwenye kulisoma. Ndio nasikia leo naweza soma andiko ukasema nimekulenga wewe na sijakulenga. Wewe ulikuwa ukisoma andiko unanilenga mimi, nikakulenga wewe. Kwanza mimi sijafunika kichwa, nimevaa kofia. Hii ni kuvaa kofia, sio kufunika kichwa. Wewe umefunika nini? Kikamato utalamkia mekana maski.
Sababu ni gani?
Sababu ni 16:4 Walawi. Alafu twende kwa huyo brother.
16:4
Utauliza swali lako hata kama hujafunika, ulikuwa hujui. Unajua andũ a Ngai matiũragio nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya. No angĩkorwo ndũkũĩ, Ngai ndangĩkũũria. No rĩu wamenya kuma ũmũthĩ kĩu kĩongo ũhumbĩrage. Peleka chini.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ataivaa kanzu takatifu ya kitani,
atakuwa zile suruali za kitani mwilini mwake,
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
atafunga ule mshipi wa kitani, naye atavaa
Ndio. Sikiliza sheria, sijui shebete ama nani, yote ni yenu. Ataivaa ile
ile kofia ya kitani.
Ndio.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Nini? Mpe. Kumbe kofia kuvaa kwa macho, nimevaa kofia. Wewe ukifanya hivyo unafunika kichwa. Ndio unaona hawa wasichana wamefunika kichwa, maana wamebakisha uso peke yake. Lakini mimi mpaka huku kote unaona, maana nimevaa sijafunika. Nadhani umeelewa. Patia brother pale mwisho. Alafu hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Waislamu wale ambao mko hapa, kuna thawabu mnatakana mpate. Pale kuna stima inadaiwa shilingi 300. Inshallah mtu ajitolelee apate hizo thawabu alipe 300. Jazakallah. Mungu akujaze kila la heri, akufungulie milango ya riziki. Inshallah. Hiyo spika. Sawa. Sawa, kama imetokana wachana nayo tumalize na hii. Naam. Jazakallah. Inshallah Allah barik. Hivyo ndivyo Uislamu unaendaga. Hii inaenda kulipa stima tu pale direct. Mambo mazuri, hakuna stress katika Uislamu. Haya. Uliza swali lako. Uliza swali lako. Haya.
Kulingana venye umeuliza jinsi ya mavazi. Ukisoma Biblia katika Mathayo 7:21, Matthew 7:21.
Ndio. 7:21 Mathayo, andiko la mwisho hilo.
Soma.
Sawa. Hata na hiyo nyamaza. Ndio shida hiyo. 7:21.
7:21.
Sawa.
Inasema sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Ndio. Mpe mic. Haya, hiyo ni swali la mwisho, uliza.
Kitu cha kwanza, kama By the way, mimi ni Mkristo na nimeokoka.
Ndio.
I'm born again.
Umeokoka.
A real Christian.
Yesu ni Bwana.
Kuna aina mbili za Wakristo. Kuna wale ambao
Heroes of Faith. Heroes of Faith.
Mashujaa wa imani.
Kabisa.
Kwa hivyo kwa jina lingine naweza kukuita Maumau. Na Yesu nampenda.
Kabisa.
Yesu alikuwa akienda hiyo Maumau.
Hiyo si Maumau.
Maumau ni heroes. They are heroes.
But not for faith.
Hata ya Kenya hiyo ni faith tu, maana unajua kama sio wao hatungekuwa tunahubiri hapa saa hii. Tungekuwa tuko mateka kule. They were heroes. Sasa sijui kama unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu.
Swali sina.
Hauna. Mimi nakuuliza, unampenda Yesu?
Kabisa.
Je, Yesu aliwahi kwenda hiyo Heroes of Faith?
Hata sijawahi muona huko.
Haujawahi kuona. Na huko unafuata nani? Ukiulizwa wewe kwa nini unaenda Heroes of Faith, unaweza nipa sababu moja? Ama unaenda bila sababu? Unaenda tu uende.
Naenda kuomba Mungu.
Unaenda kuomba Mungu. Mimi najua, unajua akija Bashu hapa anaabudia pale kwa temple. Na ile temple Mungu ambaye yuko pale ni ng'ombe. Nikimuuliza Bashu, kwa nini unaenda temple? Ataniambia naenda kuabudu nani?
Mungu.
Kumbe sio nani?
Ng'ombe.
Kumbe si Mungu, ni ng'ombe. Niko pale. So unaponiambia unaenda kuabudu Mungu, haitoshelezi kabisa, maana hatuelewi ni Mungu gani. Lakini nashukuru umesema unapenda Yesu. Yesu kuna maneno alizungumza. Anasema nini? Yohana 14:6.
Yohana 14:6.
Ndio.
Inasema hivi, 14:6 Yohana Mtakatifu.
Yohana 14:6.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndio. Ndio,
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpe. Yesu kuna maneno alizungumza. Anasema yeye ndiye njia, ukweli na nini? Na uzima. Mtu yeyote, mimi na wewe, hatuwezi kwenda kwa Mungu ili atupitie njia ya nani? George, mpaka tupitie kwa nani?
Kwa Yesu.
Ikiwa Yesu alienda kanisani, twende wapi?
Kanisani.
Kama alienda msikitini, twende wapi?
Tumfuate yeye.
Tumfuate yeye. Petro wa kwanza 2:21.
Petro wa kwanza 2:21 nasema.
2:21. Inasema nini?
Petro wa kwanza 2:21.
21.
Petro wa kwanza 2:21. Inasema 2:21 Petro wa kwanza.
Ndio.
Kwa sababu ndio mlioitiwa,
ndio kwa sababu ndio mlioitiwa,
maana Kristo naye
aliteswa kwa ajili yenu,
akawachia kielelezo, Mfuate nyayo zake.
tufanye nini? Patie maiki. Yesu aliacha kielelezo, tufuate nini?
Nyayo zake.
Kwa hivyo akienda Ashim, Alio, Adek, Amwen, Abich, akiingia kwa msikiti tuingie wapi?
Kwa msikiti.
Akienda Agege, Ai, Somo, Sogol, Sisiti, akiingia kanisani. Tuangalie Yesu aliingia wapi? Twende katika ile 16 kitabu ni cha Luka.
Luka 4 mstari wake wa 16.
Sheria yote nasikia raha nikiongea lugha. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
hapo alipolelewa, Na siku ya Sabato,
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi,
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe. Yesu anayo desturi. Tabia ya Yesu ni kuingia katika nini?
Sinagogi.
Na mimi na wewe inafaa tufuate nani? Si ndio? Tufuate Yesu. Ina maana Yesu akiwa mbele na wewe nyuma, akiingia kwa sinagogi na wewe utajikuta umeingia wapi?
Huko.
Unajua hii sinagogi ni nini?
Sijui.
Ukweli usemwe. Hata mimi nilikuwa kama wewe. Mimi nilikuwa kwanza ninadhani ni gari la moshi. Lakini nilisoma
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام.